Kwa muda wa miezi 3 hivi hakuwepo hapa, tulimtuma Amerika.
Kupitia channel hii ya Muungwana One TV napenda kuwatia hamasa.
Wakatoa karibu US dola 8,000. Hiyo unakaribia milioni 20.
Unatazama Muungwana One TV.
Naam, mara baada ya kuitazama kwa uzuri Ndanda yetu, lakini pia kwa kuiangalia vizuri kwa picha angavu hospitali yetu ya St. Benedict iliyopo hapa Ndanda, na tukazungumza na Watanzania kadhaa wanaofanya biashara katika maeneo ya hospitali hiyo ya St. Benedict. Tayari sisi tumefika katika viwanja vya Madeko ambako tukio husika ndipo linafanyika. Leo hii tarehe 6 mwezi huu wa 7 2025 ni uzinduzi wa wiki ya afya, na tayari mwakilishi wa mgeni rasmi tayari ameshawasili katika maeneo haya. Sisi Muungwana One TV tayari tupo katika maeneo haya, kwa hiyo usitoke hapo, ni kwa ajili ya kutazama kila ambacho kitakachoendelea katika maeneo haya. Na wewe ulioko nyumbani, basi sogea maeneo haya kwa ajili ya kutazama afya yako. Ni kuanzia leo tarehe 6, lakini haiishii tu leo, ni mpaka tarehe 10 ya mwezi huu wa 7. Kwa hiyo ulioko mbali kidogo na hapa Ndanda, vijiji vya jirani na sehemu zingine, basi jitahidi uweze kufika hapa kwa ajili ya kutazama afya yako. Tunasema jitokeze kuangalia afya yako kwa ajili ya kujikinga na magonjwa hatarishi. Mimi ni Bizo Malima na hii ni Muungwana One TV. Endelea kukaa na sisi kwa kila kitakachoendelea katika maeneo haya.
Mwenyekiti, nilitembea hivi karibuni kwenye monasteri yetu ya kule Amerika, na wenyewe nilivyowasimulia habari hii hapa walishukuru na wakashangaa kwamba hospitali kumbe ina madaktari na madaktari ambao wanaweza hata wakaenda kwa watu katika hali ngumu kidogo, lakini wakasaidia watu. Wakasema sasa mna deficit ya ngapi? Bahati mbaya ama nzuri sijui, nimesema kiasi kidogo, na ndicho walichotoa. Wakatoa karibu US dola 8,000. Hiyo unakaribia milioni 20. Kwa hiyo ni monasteri yetu ya Benediktini ya kule Amerika, inaitwa Mission House. Lakini wakatoa kitu kikubwa kingine, wakasema wao kwa kweli watachangia na watasaidia kuleta ambulance kwa wagonjwa wao mpya. Kwa hiyo tuwashukuru pia.
Aidha, mwenyekiti wa bodi ya hospitali ya Mtakatifu Benedikto ambaye ndiye aliyekaimu nafasi ya mgeni rasmi ya Baba Abate ndugu Christian Temu amempongeza administrator wa hospitali hiyo.
Kwanza nianze kuwashukuru meza kuu hapa. Nadhani nianze tofauti kidogo. Nianze na kumshukuru bwana mkubwa huyu. Hebu simama kwanza. Bwana mkubwa huyu alikuwa wa mwisho kutajwa, lakini sasa namtaja wa kwanza. Huyu ni ndugu yangu, ni mtaa mwenzangu, ni brother Msisiri Damian kama mlivyosikia. Kwa muda wa miezi 3 hivi hakuwepo hapa, tulimtuma Amerika, na kwa muda wa miezi 3 ametuletea milioni ngapi umesema? Na ambulance ametuahidi na kuja. Jamani, sio faida hiyo kuwapeleka watu kama hao miezi 3 alafu tunapata hiyo. Kwa mpigieni makofi. Yeye ndio administrator wa hospitali yetu hadi sasa. Aliyemkaimisha wakati anaondoka anaitwa ndugu Ndungusi. Huyu hapa mmemtambulisha kwamba katibu wenu. Huyu ndio aliyokaimishwa kwa muda wa miezi 3 hiyo mpaka mwezi wa 7. Sijui amerudisha kiti au bado, sijui, nafikiri bado anakalia. Nadhani bado anakalia. Kwa hiyo yeye ni katibu wetu wa hospitali, lakini ni kaimu, sijui au niseme kaimu, administrator wetu wa hospitali. Asante sana kwa kutuongozea hospitali yetu kwa miezi hii yote na miaka yote uliyokuwepo hapa.
Naam, mara baada ya kumsikiliza mgeni rasmi wa tukio hili la uzinduzi wa wiki ya afya, sasa hivi tupo na mwenyekiti wa kamati hii ya wiki ya afya. Yeye pia atupe mawili matatu kuelekea siku hizi za afya. Kaka, habari yako?
Mimi nashukuru Mungu niko salama. Habari yako ndugu?
Salama. Kwa wale ambao hawakufahamu hivi kwa majina.
Kwa majina mimi naitwa Pascal Soswadi Bushaija, ni mmoja kati ya wafanyakazi wa hospitali ya Ndanda, lakini kwa maana ya tukio hili linaloendelea mbele yetu, mimi ndiye niliyepewa dhamana ya wenyekiti wa shughuli hii.
Naam, hii ni leo ndo uzinduzi wa wiki hii ya afya. Neno lako lipi kwa Watanzania? Kwa maana kuna watu ambao wanasema labda sisi ya misiendi, lakini kuna wengine pia wale hawajui. Kupitia Muungwana One TV hao unawaambia nini pia?
Kupitia channel hii ya Muungwana One TV napenda kuwatia hamasa watu wafike kwa wingi, watu wapeane taarifa, wafike kadri wanavyoweza, kwa maana platform hii inawapa fursa wao ya kuweza kujua afya zao, lakini platform hii Itawapa fursa wale ambao wataonekana wana changamoto kwa kuzingatia vile ambavyo tumejiandaa, kama huduma zao kama changamoto zao zinaweza kutatulika hapa hapa, basi watapata faida hiyo, lakini kama matibabu yao yanaweza kupatikana hapa, watapata matibabu yao hapa hapa, na kwa wale ambao watahitaji ufumbuzi mkubwa, basi wataelekezwa vitu sahihi vya kuvifanya, ikiwa ni pamoja na kuwapa ushauri kwa maana yani hospitali gani wanaweza wakaenda kupata huduma hiyo, ukiachana na hospitali yetu hii. Lakini kwa ukubwa wa hospitali yetu, changamoto zao nyingi tunaamini zinaweza zikatatulika hapa hapa. Kwa hiyo kama sio utapata matibabu kwenye eneo hili, basi angalau utapata kujua una changamoto gani, lakini pia utapata kujua changamoto yako ina ukubwa gani, lakini pia utapata kujua changamoto yako inahitaji ufumbuzi gani.
Kwanza nikupongeze mwenyekiti wa kamati, uko vizuri?
Nashukuru Mungu ni kwa umoja wetu mimi na wenzangu, lakini pia kwa nguvu na rehema za Mwenyezi Mungu tumeweza kufika hapa tulipo. Kama unavyoweza kushuhudia wewe mwenyewe, huduma sasa zimeshafunguliwa rasmi, wananchi wanafurahia huduma. Kwa ukubwa wa tukio hili halijakaa tu kwenye nyanja ya afya, pia limezingatia swala zima la michezo, ikiwa michezo ni sehemu ya uboreshaji wa afya za wananchi. Kwa hiyo tumewezeshwa na wadau mbalimbali ikiwemo na hospitali, pia tumewezeshwa na watu wa Nefrowani, tumewezeshwa na watu wa Zipi Pharmaceuticals, Bojani, NMB Benki, lakini pia kuna watu binafsi kama vile General Milanzi ameweza kuchangia kiasi fulani ili kutupa fursa ya kulifanya tukio letu liwe kubwa, kuweza kushirikisha mpaka eneo la michezo. Sasa wewe umesema tu leo ni nusu fainali, mimi nataka nikukumbushe, ukiondoa mpira wa miguu pia kuna michezo mingine kama vile lede itafanyika hapa, kuvuta kamba, kukimbiza kuku, kukota koni, lakini pia tutakuwa na shindano la kukimbia kwa magunia. Watu watapata pia kushuhudia michezo ambayo inaambatana na burudani, ikiwa ni pamoja na kukimbia na hali kwenye kijiko.
Okay, ai bwana, yote kwa yote ndo kama hivyo. Sisi Muungwana One TV tunakuhakikishia kuwa mwanzo leo mpaka mwisho wa tukio hili tutakuwa na nyinyi bega kwa bega kuhakikisha Watanzania pia wanajitokeza kwenye tukio hili.
Nipende kutambua umuhimu lakini pia mchango wenu. Kwa ufupi niweze kusema asante. Bila nyinyi sisi hatuwezi kufanikisha shughuli yetu. Tunahitaji uwepo wa wananchi ili dhima yetu ya kutoa huduma bure kwa watu ikamilike. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine mnatusaidia kufanya taarifa zifike sehemu tofauti tofauti. Si wote wataweza kupata nafasi ya kufika mwaka huu, lakini watakaokosa nafasi ya kufika mwaka huu kupitia channel yenu watapata nafasi ya kujua kwamba kuna hichi kitu kimefanyika mwaka huu. Nipende kuwapa taarifa ya kwamba hii shughuli ni endelevu na mwakani pia ipo kwa wachache ama wengi watakaopata nafasi mwaka huu watahudumiwa, lakini kwa wale waliotamani kufika lakini wakashindwa kwa namna moja ama nyingine, mwakani pia shughuli hii ipo.
Bwana, asante sana. Yote kwa yote ni kuruhusu sasa ukaendelee na shughuli zako, ukaendelee na majukumu mengine ambayo yanaendelea katika maeneo haya.
Napenda kushukuru ndugu mwandishi wa habari, sina neno la zaidi ya kusema asante sana.
Ni mwenyekiti huyu wa kamati ya wiki hii ya afya. Kwa vyote ambavyo unavyoviona hapa vilivyohusisha wanakamati, basi huyu ndio mwenyekiti ndugu Pascasius. Sisi Muungwana One TV tupo hapa kwa ajili ya kukujuza kila ambacho kitakachoendelea. Endelea kukaa na sisi. Mimi ni Bizo Malima na hii ni Muungwana One TV.
Unatazama Muungwana One TV.